Na yapo maeneo ambayo tumejikita kuyafanyia kazi kwa ajili ya sisi kutoa mchango wetu. Kwanza ilikuwa ni kuwatembelea viongozi wote wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuwapongeza na kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Lakini pili, na sisi kutoa mchango wetu wa kutangaza vivutio vya utalii ambavyo viko hapa visiwani Zanzibar. Tunafahamu michezo na utalii vinakwenda sambamba sana kupitia sports tourism. Kwa hiyo tukasema wakati huu tukishiriki michuano ya Mapinduzi tutumie na nafasi hiyo hiyo basi kutangaza vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana hapa Zanzibar. Lengo letu Simba tunataka mtu akija kushiriki michuano ya Mapinduzi asiishie tu kukaa hotelini, jioni anaingia uwanjani anarudi hotelini. Anapopata muda basi aende kwenye vivutio vya utalii walau vya hapa mjini kati kwenda kuvitembelea. Kwa hiyo ndo dhumuni letu kubwa ambalo limetuleta safari hii hapa Mapinduzi, kuhakikisha kwamba tuna explore vile vivutio ambavyo vipo, watu waweze kwenda kuviangalia. Tunafahamu uchumi wa Zanzibar kwa namna gani unategemea utalii. Kwa hiyo na sisi tunawekeza nguvu yetu kuhakikisha kwamba utalii unapiga hatua na uchumi wa Zanzibar vile vile unasogea mbele kwa maslahi mapana ya serikali pamoja na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tumekuja hii leo Mheshimiwa Waziri kukupongeza hasa kwenye sekta yako ya michezo, unafanya vizuri sana. Kwa muda ambao mmekaa madarakani tumeshuhudia mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya michezo. Ukiachilia mbali alama kubwa ya michezo ambayo mtaiacha ya ujenzi na ukarabati wa uwanja wa Amani, lakini kwenye mpira wenyewe tu hivi sasa kuna mapinduzi makubwa sana. Tumeshuhudia ligi ya Zanzibar ikianza kuoneshwa kwenye televisheni kupitia Azam TV. Yote hiyo ni juhudi zenu ambazo mmezifanya. Sasa sisi Simba ambao ndio wenye nchi tukasema hili haliwezi kupita kavukavu, lazima twende tukawapongeze wale wote ambao wako nyuma ya mafanikio haya. Kwa hiyo kwenye kuwapongeza kuna maneno, lakini mkono mtupu haulambwi. Tumekuja na zawadi kutoka Simba Sports Club. Zawadi hii ni kutoka kwa Rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji. Zawadi hii kutoka bodi ya wakurugenzi ya Simba ikiongozwa na Salim Abdallah Toyegem, kutoka kwa wanachama na mashabiki wa Simba ikiongozwa na Murtaza Mangungu. Kwa ufupi ni kwamba zawadi hii ni kutoka Simba Sports Club. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakuomba upokee zawadi hii, lakini tutumie nafasi hii vile vile kuwapongeza kwa maandalizi mazuri ya michuano ya Mapinduzi. Safari hii tumeshuhudia michuano ya Mapinduzi ikiwa imeboreshwa zaidi. Kwanza timu shiriki zimekuwa nyingi, lakini timu ngumu vile vile zimekuwa nyingi. Inaonekana kwenye kuchagua timu za kushiriki mliangalia zaidi mahitaji ya kiufundi ili timu zikija huku ziweze kutoa burudani. Timu dhaifu zimeshatoka, lakini timu ngumu ngumu zimesalia, na miongoni mwa hizo timu ngumu ni pamoja, katibu hujapenda hiyo. Mheshimiwa, chukua zawadi.
Kwa hiyo kwenye suala la kutangaza Wizara ya Utalii tutafanya pamoja, kwa sababu viko vitu vingi, tutakuwa na programs nyingi, tutahitaji hata wale mnaita Simba Juniors na nini, tunaweza kuwa na program nao ya kimichezo na wizara yetu. Basi tutakapohitaji tutawasiliana nanyi ili tuweze kufanya program ya pamoja, na naamini itakuwa ni program kubwa, itajenga jina lenu zaidi, lakini pia itaijenga Zanzibar kwa ujumla. Kwa hiyo kimsingi nashukuru na nafarijika kwa ujio wenu wa kipekee. Kila nikiangalia kwenye mitandao nikiona leo mko kwa Mheshimiwa Rais, kesho kwa makamu wa pili, makamu wa kwanza, imenifanya nijisikie pia mimi kwamba michezo inaleta heshima, lakini michezo inafanya watu wetu manake mnaheshimika zaidi, kwa sababu kupokelewa kwa kiongozi mkubwa manake ni kuaminika. Kwa hiyo mimi nitoe wito, kwanza muendelee kujipanga. Ikitokea let's say Simba kaingia finali na mgeni, manake lazima we have to unite, tuishangilie Simba hata iweje. Tuishangilie Simba iweze kushinda na kombe liweze kubaki hapa hapa nchini kwetu Tanzania, tuweze kutengeneza historia pamoja, na itapendeza miaka 60 kombe likachukuliwa na Simba, tutakuwa mmetengeneza historia moja kubwa sana.
Kwa hiyo mimi niseme tu niko pamoja nanyi na tutashirikiana kwa kila hali kuhakikisha tunamaliza vizuri mashindano yetu. Hongereni sana wana Simba.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.